Refresh.
Now, stepping on Refresh leo, all the way from USA, Marekani, tupo na Roma Mkatoliki. Well, tumefanikiwa kumpata na kuwasiliana naye kwa sababu kuna maswali mengi sana mashabiki wanajiuliza, huyu mtu mbona harudi, kaenda kufanya nini, mambo ni mengi sana. So ikabidi tumtafute Roma ili tuweze kupata majibu haya. Kwanza kitu kimoja tungependa tufahamu Roma, kwa faida ya Watanzania wote na mashabiki zako, ni muda sasa upo nje ya Tanzania. Ni shughuli gani zilizokupeleka huko? Au ndo vacation wenyewe wanaita?
Mimi nilikuwa niko na event last year November tarehe za awali, na nilialikwa kuja kushiriki kwenye tamasha moja la linalohusiana na kupromoti na kukuza lugha ya Kiswahili. Na mimi kama kijana above 30, na mbali na hivyo bado ni msanii mwanamuziki hip hop, na ukiangalia US ndo kitovu cha mambo yote hayo. Hii ndo center kama headquarter ya mambo yote hayo ya hip hop, ya muziki kwa ujumla, lakini pia entertainment industry iko hapa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo as long visa yangu inaniruhusu kuendelea kukaa, so ndo kitu ambacho kilijitokeza. Sasa unaendelea kukaa kaa vipi na kucheza na hizo opportunities? Ni idea tu kwamba lazima niokote okote kila kitu, nisirudi nyumbani Tanzania nikiwa mtupu, sijafanya kitu chochote huku. So kuokota ndo huko, lazima ujaribu kufanya some collaborations na artist wa huku, lakini pia nimejaribu kufanya ngoma ambazo nitapata test ya hapa. Kama unavyojua vitu vingi vikubwa obvious vitakuwa viko hapa, jamaa wameendelea, wametuzidi sana kupata productions za hapa za audio pamoja na za video, lakini pia kutafuta network kwa namna moja ama nyingine, kutangaza zaidi mziki wangu, kutangaza zaidi lugha ya Kiswahili, kupromote taifa langu, opportunities nyingi tu.
So back to the music. Anaitwa Roma kwenye chorus kama unajisifia, na hii unadhani ndio sababu kubwa labda baadhi ya radio kutokupiga wimbo huo na wewe kutokuupa time au promo, kwa sababu hatujakaa nao hata sana tukauzoea tukashika verse vizuri, umeachia ngoma ya Mkombozi, na ukizingatia sio kawaida ya Roma kuachia back to back, you know.
Kwenye hip hop music au rap game yetu hii, kwa watu wanaofanya conscious music kama Roma, hizo tunaziita ni kama tambo za mtu ambaye unajivunia, unajisifia, unajiweka katika nafasi ambayo kwamba unachokispit as long ni conscious, hakuna mtu yote ambaye anaweza akakustopisha. Na hiyo inatokana tuna sana sana ile verse ya tatu ukiisikiliza, kwa sababu ndo verse ya kwanza kabisa, verse za awali kabisa kuandikwa, na ndo zikaleta hiyo chorus. Kwa hiyo ukisikiliza verse ya tatu inaongelea majivuno na nyota ya mshale, we bisho segera uvuki na kulenga tokea hale naenda kalete mamluki, eti una rap wewe, una rap wewe, una rap nini? Ndo chorus sasa ikaja hapo kwamba nani wa kumnyamazisha, hakuna wa kumstopisha Roma. Ilitokana na hiyo verse ya tatu ilivyokuja kutoka. Kama unavyojua kila mtu ana jinsi yake ya kutafsiri, so pengine watu wengine labda walitafsiri tofauti, na sitaki kuiconnect sana kusema kwamba radio zilishindwa kupiga kwa sababu ya kitu hicho. Hapana, hapana, sidhani kama ni hivyo. Radio kutokupiga nyimbo ya msanii ni inategemea tuna ethics za hiyo media na kile ambacho labda amekiona kwenye nyimbo. Uzuri ama ubaya ni kwamba sijapata maelezo yote yale ya kina kutoka radio yoyote, kwa sababu bad luck nilirelease nyimbo nikiwa sipo around nyumbani. Lakini baada ya nyimbo kutoka, baada ya muda mfupi, mimi mwenyewe huku niliko nikapima mzani wa kibiashara. Sana sana niliangalia biashara, nimeshaachia bidhaa sokoni, nimeona mapokeo, kuna mzani niliupima nikaona kuna haja kubwa sana ya kuquit huu wimbo baada ya kuona mapokeo yake jinsi yalivyokuwa na watu, baadhi ya watu walivyokuwa jinsi wameipokea na wanavyoiongelea. Kwa hiyo huwezi amini, yani baada ya wiki kadhaa baada ya Anaitwa Roma kutoka, niliquit hata kuipromote. Sikuwa na post popote pale kusema sijui link on bio, hapana. Sikufanya hivyo sababu ilitoka November tarehe 14, then ilipofika December naenda mwaka mpya tu nikaa naandaa the next project ambayo ni Mkombozi. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliquit kwamba ishatoka basi.
Ila nakumbuka ulivyotoa Zimbabwe ulikuwa upo nje ya nchi pia. Umetoa Anaitwa Roma pamoja na Mkombozi, upo nje ya nchi pia. Ni kweli kwamba uoga wa usalama wako kama watu wanavyosema, kutokana na vitu ambavyo unaviimba kwenye ngoma zako, ndo ambayo inafanya Roma aachie ngoma akiwa nje ya nchi au sehemu nyingine, especially ngoma yako ya Anaitwa Roma?
Au kwa mimi kutoa wimbo then nikawa sipo hapo Bongo, kuna mawili. Mara kwa mara inakuwa inatokeaga tu as in coincidence, lakini ya pili Ni strategy. As in coincidence inamaanisha kwamba wakati mwingine, kwa mfano nimeshapanga labda nitatoa wimbo mpya Julai tarehe fulani, around hapo nitatoa, alafu siku zinavyozidi kwenda nakuja kufikia hiyo tarehe napata kazi labda sehemu nyingine. Kwa hiyo nashindwa kubadilisha hiyo ratiba kwamba eti kisa nimepata kazi basi nisirelease. Kama kuna vitu vinaweza vikaendelea na nyimbo ikatoka basi unafanya. Kwa hiyo nyimbo kama Zimbabwe ile ilikuwa ni strategy kabisa tuliipanga, kwa sababu hata the title of the song ni Zimbabwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikipanga na ilikuwa ni kwa sababu ya comeback baada ya Roma kutoka kwenye mbilinge mbilinge zile matatizo aliyopata, watu wanataka wasikie Roma anarudije kwenye game yake. Kwa hiyo ile ni strategy kabisa tulitengeneza, na ndio maana ilikuja hadi na show yake. Kwa hiyo hii nayo ilitokea kama coincidence. Mimi sikupanga kabisa kwamba nasafiri naenda kiwanja, nikifika kiwanja nitarelease nyimbo. Hapana, haikuwepo kabisa, haikuwepo kabisa. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo nimekuja huku baada ya kuangalia, unaona kabisa hapa hii tarehe, kwani nikipeleka hichi kitu, na nilishaahidi kabisa kabla hatujafunga mwaka nitaachia nyimbo, mbona kama ni kitu hivi. Yani ndio situations zinavyoenda. Kwa hiyo kuna nyingine ni coincidence, nyingine zinakuwa strategy kabisa umezipanga.
Na ngoma yako ya Mkombozi pia umeitolea filamu fupi. Hii ni tofauti na nyimbo zako zingine ambazo umeziachia. Ni sababu ya maudhui ya video huko Marekani hayakuwa sawa kama ulivyotakiwa kuwa, ndio maana ukatanguliza filamu fupi, au sababu kubwa ya kutupatia hii filamu fupi kwenye Mkombozi ni nini haswa?
Short film ya Mkombozi target yake ndio ilikuwa hiyo, kuleta uhalisia wa kile ambacho kiliimbwa kwenye wimbo wa Mkombozi. Kwa hiyo ni kama mwendelezo wa ile video. Na kingine pia ni vijana ambao nimefanya nao kazi, baadhi ya kazi nyingi zilizopita katika mtindo tofauti. Kwa hiyo pia kingine ilikuwa ni kuwa introduce wao kwenye hii industry, kwamba ni watu ambao wanaweza wakafanya pia vizuri, na ni watu ambao wanaweza wakaichukua nyimbo yako wewe wakaifanyia drum film na ika make sense sana. Kwa hiyo ni kuwaweka pia kwenye map, na kiukweli wamefanya kazi nzuri sana. Shout out sana kwao wote walioshiriki katika hii project. Na baada ya pale wadau wengi, hata watu wa Bongo Film, Bongo Movies wengi waliona waliniambia, bwana ni kitu kizuri sana, unaweza ukaitengeneza kabisa movie ukaita Mkombozi, whether ushiriki ama usishiriki, lakini ni kitu kizuri. Kwa hiyo tupo katika hizo plani, inshallah chochote kinawezekana, tunaweza tukaja tukafanya hivyo.
So we recall kipindi umetoka kwenye matatizo, mke wako alipost kupitia Instagram page yake na kuelezea jinsi hali ilivyo, itakuwaje sasa ukija kuachia ile ngoma yako ya Mafiga Matatu. Akaonyesha kama ana hofu na hataki kabisa uendelee kufanya ngoma kama hizi za kiharakati. Ila this time around umeachia Anaitwa Roma. Ilikuwa rahisi au ngumu kiasi gani kwa familia kukubaliana na wewe kuachia ngoma kama Anaitwa Roma, ambao ndani kuna vitu vingi sana ambavyo umevizungumza?
Kuhusu familia, especially wife, kupenda au kutokutaka aina ya muziki ambao naufanya mimi naamini sana kwenye kitu ambacho nakifanya. Naamini sana kwenye kitu ambacho nakihubiri kwenye muziki yangu. Naamini mno kwenye art ambayo nakuwa naiweka na naiwasilisha kwa audience. Inaenda kuishape jamii, inaenda kuishape taifa, inawa inspire watu wengi, inafungua minds za watu wengi. Ni hazina, yani mimi najiona kabisa ni hazina. Lakini sasa kwenye kumfanya mtu aungane na wewe, nayo ni safari ndefu. Kwa hiyo wapo watu ambao mwanzoni hawakuwa wananielewa kabisa, lakini siku zilivyoenda wakaja wakanielewa. Kwa hiyo hata wife wakati mwingine anakuwa yupo katika sintofahamu hizo, na hii nimekuwa nikiliona depending na situations, sio tu kwa wife, niongelee tu general. Mtu anaweza kawa na kuelewa kutokana na situation ambayo inamkuta, yakimgusa mambo fulani kwenye maisha, alafu akaja akasikia na kile ambacho unakihubiri wewe, ni rahisi sana kuungana na wewe. Akiwa hayupo kwenye hiyo system, alafu akaona wewe ni kama unamuoppose, ni ngumu sana kuungana na wewe. Kwa hiyo wakati mwingine situations ndo zinamfanya mtu labda akusupport au asikusupport. Lakini kwenye kesi ya wimbo wa Anaitwa Roma, ya mwanzoni wife hakuwa, ilimchukua muda mrefu sana kumconvince kwamba hichi kitu ni sawa. Unajua ile unampa mstari kwa mstari na yeye anaelewa, lakini wakati mwingine mazingira ndo yanakuwa yanampa hofu jinsi watu watakavyoitafsiri, jinsi watu wanavyopokea. Lakini utakuta toka unapoanza kuandika hichi kitu anaona kabisa yani ina make sense kabisa vizuri, lakini anakuwa na hofu pia wakati mwingine na mapokeo.
Ila tumalizie na hii hapa Roma. Tungependa kufahamu maoni yako kwenye wimbo wa Asiwaze wa kwake Stamina, ambao humo ndani amechana vitu vingi sana kuhusiana na ndoa yake pamoja na mke wake.
Kuhusu wimbo wa Asiwaze wa Stamina alomshirikisha Atan, moja kati ya waimbaji bora kabisa, niliowahi kukutana nao, au alivyonitumiaga Stamina kama demo muda mrefu kabla hajautoa, baada tu ya kurekodi kwa Bea, sikumshauri autoe, sikutaka mimi autoe. Alisisitiza sana lazima atoe, kwamba it's better speak it out, itampa relief. Alivyoniconvince sana mwanzoni sikutaka, lakini baadaye nikamwambia if that the case, sawa itoe, lakini kuna baadhi ya punchline usiziweke. Tukabishana tena hapo hatua ya pili, brother, mimi sitaki kuedit chochote hapo, labda uniambie tu tuedit beat, lakini mashairi acha. Tukabishana mpaka tukagombana. Nadhani mpaka siku Stamina anaelekea kwenda kuirelease hatukuwa tuna mawasiliano mazuri. Ni kama na mimi nilisusa, unajua tena watoto wa Tanga ukitibuliwa kidogo tu una mind unasusa. Nikaona kama anisikilizi. Lakini baadaye ikaja ikatana hapo, ikawa biashara sasa kwamba lazima tusupport, lazima tupush, tuweke kwenye YouTube channel. Nikasikiliza na mapokeo ya watu. Basi nikaongea na binti ambaye alikuwa mke wake. Kuna vitu fulani ambavyo nilivifanya. Anyway, baadaye nyimbo ndo ikawa hivyo na ikatoka, ika blow up, watu wakapenda, wengine wakacomment hivi, ikawa ina mapokeo tofauti, ikaleta mjadala kwa kifupi. Kwa hiyo kijana naweza nikasema tu ameongea hisia zake, ameweza kucheza vizuri na mindset za watu kibiashara. Engo ambayo inaweza ikawa ina utofauti ndo hiyo tu, labda ya ameongea vitu vya ndani sana, pengine watu hawakupaswa kuvijua, kwa kuitazama na kuiogopa kesho yetu itakuwaje. Lakini ni mwisho wa siku yeye anabeba dhamana kubwa sana kwenye hili. Mimi kama msimamizi wa harusi yake, kama kaka yake, kama mwana Rostam, niliplay part yangu big time toka misukosuko inaanza mpaka kufikia kwenye nyimbo. Lakini still he is my brother, ni mwanakundi mwenzangu wa Rostam, kwa hiyo niko naye bega tu bega na namsupport kwa kila kitu na tuna push, na sasa hivi tu yupo kwenye process za kuendelea kupromote kitabu chake ambacho anakiuza online, kina historia nzima ya ndoa yake, misukosuko, pamoja na kuongelea ndoa general.
Refresh.